Kaka samahani.
Dada, bila samahani.
Samahani.
Bila samahani dada.
Na mimi natafuta kazi ya ndani.
Kazi ya ndani? Na hapa kijijini sasa kazi za ndani. Sasa basi dadangu aliniambia natafuta mfanyakazi wa ndani wiki iliyoisha, ila hajampata. Wewe napenda nikupeleke nyumbani ili ukaelewane na dada.
Asante kakaangu.
Haya dada, usijali.
Utakuwa umenisaidia.
Sawa dada, karibu twende.
Asante.
Mazingira yenyewe ndio hayo.
Nzuri kaka, asante.
Dada, njoo.
Habari kaka. Sawa. Ah, nitaki wewe.
Na kwako dada.
Nzuri zangu kutoka
Nzuri.
tuko.
Asante, nimekuletea mgeni.
Habari.
Dada.
Mambo jema. Karibu.
Asante.
Anatafuta kazi. Anajua kusali.
Unajua kusali. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Sawa, karibu tu.
Asante.
Karibu.
Haya, baadaye kwanza dada.
Haya kaka.
Kabegi.
Ah, mama.
Afadhali nimekuona hata leo.
Ah, mama karibu.
Asante. Muulize mwanangu Sara, labda unaweza ukawa umemwona.
Sara hajafika?
Eh, maana nimemwambia akaokote kuni huko shambani huko, lakini mpaka sasa hivi hajarudi.
Sara. Sara mama, nimekutana naye shambani. Sara huyu ana shida gani kama mpaka sasa hajafika? Hivi Sara ana matatizo gani huyo mtoto?
Ndio maana nikakuuliza labda unaweza ukawa umemwona huko.
Eh, ni Sara nimekutana naye. Sasa kama hajafika Sara huyo, sijui atakuwa wapi sasa.
Nilikuwa nakuuliza makusudi tu. Kumbe umekutana naye, si ndio?
Eh. Mama, kuna tatizo?
Hivi wewe Kabegi, unaweza ukawa unayajua maisha nyumbani kwangu yote, si ndio? Nataka uniambie kisa cha kwanza kumtukana Sara mwanangu. Oh, sisi ni wachafu, tuna ukurutu, yaani familia nzima ni hivi. Wewe Kabegi, unanitafuta nini katika familia yangu? Oh, hautaolewa, umejaa nukusi. Hivi wewe ndio tunategemea wewe ndio utakayemuoa?
Lakini mama Sara, mimi nimemtukana wapi Sara?
Unamwambia wewe hautaolewa, oh wewe sijui umejaa nukusi, mko sijui wachafu, tuna ukurutu mwili mzima.
Mama, mimi nimekutukana wewe kwamba una nuksi? Sara mimi nimemwambia kama una nuksi. Mbona Sara ni mchonganishaji mama?
Naona mazoea umeshayazoea sana kwangu, si ndio?
Lakini mama, mimi wewe nimekutukana mchafu tokea lini?
Hivi tabia ya kuongea ya kusema hivi tunakula vibaya, oh sisi ndio sijui hapa kijijini tumefika. Una maana gani?
Mama, mimi sijamwambia hivyo Sara, lakini mama, mbona mnanihukumu bure?
Kabegi, unanijua wewe?
Ah.
Tena wewe mtoto na wewe ulichokitafuta kwangu naona umeshakipata. Naondoka.
Mama, naomba unisamehe tu bure. Hivi huyu Sara na matatizo gani huyu binti Sara huyu? Mama, nimeliambia toto sijui ni shetani. Sijui nikachawi aka katoto. Sara, siku nikikutana nako nikakunje kunje aka kabinti. Sara mshenzi sana huyo binti.
Sasa mdogo wangu.
Ndio dada.
Kwa maana sasa hapa nyumbani shazoea kila tukiamka asubuhi lazima tusome neno kwanza, tumshukuru Mungu kwa kila kitu, ndio tufanye mambo mengine. Napenda tukae pale.
Sawa dada.
Umesikia mdogo wangu?
Ndio dada.
Sikiliza neno mdogo wangu.
Nami kama askari mwema wa Kristo Yesu, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili apendeze yeye alimwandika awe askari. Hata mtu akishinda katika machezo apewe taji. Yaani mdogo wangu, inamaanisha wewe hata utende mema kiasi gani katika hii dunia hii, ila usipomwamini Bwana Mungu wa majeshi, ama kazi zote unaoifanya ni sawa na bure. Iwe mchana, iwe asubuhi, omba, sali, ita jina lake, muite yeye, atakushindia. Sawa mdogo wangu? Kwa hiyo jitahidi sana mdogo wangu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, muombe Mungu, ipo siku atakushindia.
Ndio.
Katika magumu hayo unayopitia, usisahau kumuomba Mungu. Sawa mdogo wangu?
Ndio dada.
Mimi na wewe ndio maskari, mimi na wewe ndio chanzo sababu ya kumtii Mungu, na yeye atatuwezesha mdogo wangu, sawa? Kwa hiyo omba sana, sali sana usiku na mchana, ita jina lake.
Ndio dada.
Alisema niite mimi nami nitaitika, gonga atakufungulia. Sawa mdogo wangu?
Ndio dada.
Kwa hiyo usikubali kulaumu moyo wako kwamba Mungu anisaidii, Mungu anitendei. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
Ukimwamini, ukitenda yanayompendeza, na ipo siku atakuaminisha.
Ndio. Ndio dada.
Umenielewa mdogo wangu?
Ndio.
Basi naomba tufumbe tuombe. Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi, asiyewache.
Dada. Dada.
Abe kaka,
Unaomba msaada wa nini?
hiyo ni nyimbo tu kakaangu.
Lakini dada, mimi wanarudia mpaka lini? Taarifa za vifo au
Kwanza kakaangu, samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
kitu gani?
Hivi kaka, hivi yule mwanamke uliyemleta hapa nyumbani unajua ni nani?
Mimi sijui, si nadhani anajua kusali.
Kakaangu, huyo mwanamke uliyemleta hapa ni mke wa mtu.
Ah, ni mke wa mtu?
Ndiyo.
Dada,
Tena mwanaume mwenyewe aliyekuwa moyo dada ni rafiki yako.
rafiki yangu. Asije akawa ni mke wa Lamshaki huyu.
Kwani wewe rafiki hapa kijijini una rafiki mwingine tofauti na Lamshaki? Kakaangu, naona unapoenda unataka utuletee matatizo hapa nyumbani. Hivi rafiki yako akija akajua kama mke wako yupo hapa nyumbani, kinachofuata ni nini? Urafiki utakufa, mtagombana, mtakiana shari sio na lazima.
Dada, kwa nini unaye kuniambia dada kama ni mke wa mtu? Alikuwa na siri gani hapo?
Kaka, mimi nimekaa naye kama mwanamke mwenzake. Nimemuuliza mwanzo mwisho, dada umetokea wapi? Amedai kuwa yeye alikuwa anakaa mjini. Na mcheke ameenda kule akamdanganya kwamba mimi ni dokta, akamleta huku kijijini. Kutoka kijijini akawa anaondoka anamdanganya kwamba anaenda kutibu wagonjwa, kumbe anaenda kulima. Mwanamke kuja kugundua vile, akamwanda akasemaje? Mimi kwanza leo sikai na wewe. Mara unilishe maembe, sima unilishe nini? Akawa ameondoka. Kakaangu, chagua kuendelea kuwa na rafiki yako au mwanamke endelee kukaa naye ndani.
Dada, unanishauri mimi niendelee kukaa na mke wa mtu? Haujui kama hiyo ni matatizo dada? Hamna.
Kaka, ndio maana mimi nimekwambia fanya juu chini, huyu mwanamke atoke hapa ndani ya hii nyumba. Kakaangu, kumbuka hapa kijijini tulivyo tuna chuki na watu, tutambulie matatizo na shida tupu.
Hebu nisaidie. Nitamwambiaje afu nilimwambia anakuja kufanya kazi za ndani. Utakuwa unamlipa.
Kakaangu, mimi mwenyewe hapa nilipo sawa, napenda kuishi naye, lakini mimi mwenyewe hapa nilipo, maisha hapa nyumbani kwetu alivyo ni magumu kakaangu. Tunashindia mboga mboga, saa zingine hatuoni hata chakula. Sasa tutamlisha nini? Tunamlipa nini? Kaka, kwa ushauri wangu, mi naomba tu mwambie ukweli kuwa sio hapo tuna maisha magumu.
Tumhifadhi tu siku mbili hapa ili apate nini? Kujifikiria anaenda wapi.
Naomba basi mwambie hata kwamba hajui kusali basi ili aende. Atanielewaje mimi? Mwambie tu yeye kusali hujui.
Kaka, naomba unielewe. Kusali sio shida. Kikubwa mueleze tu ukweli. Sisi wenyewe hapa tulipo tuna maisha magumu. Atafute hifadhi ya kwenda. Nadhani utakuwa umenielewa kakaangu. Usichoke, hayo ndio changamoto ya maisha.
Basi ngoja nione itakavyokuwa.
Sawa. Haya.
Unisaidie na maombi lakini dadangu.
Mwambie hayo unayoyakataa.
Kabegi.
Ah, Lamshaki.
Niambie Kabegi.
Safi, niambie.
Ah, safi tu.
Ah, karibu bwana hapa nimetulia kwenye mti wa mwembe.
Nakuona upo.
Ah, tupo hapa Lamshaki. Za huko?
Ah, za huko nzuri tu Kabegi. Mimi sasa hivi najiachia, si unajua shemeji yako sasa hivi hayupo.
Ameshaondoka?
Ah, ya. Hata kumaliza wiki sasa. Vipi? Mbona kama nikimtaja shemeji unakuwa na mawazo?
Hamna. Mambo mengine yanaendaje?
Ah, bana safi. Sasa Kabegi, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, ningependa twende ndani tuzungumze.
Na We, huko ndani kuna mgonjwa.
Ndani kuna
Kaletwa jana na hali mbaya, umembebelea. Kwa nikikupeleka kule nyumbani, kuna hatari ya kwenda kabisa kumaliza mgonjwa na pressure.
Mimi si nitamchoma sindano.
Ah, hebu acha mambo yako bana. Nataka utulie mgonjwa.
Basi sawa. Bana, mimi na jambo moja nataka nikwambie. Unajua wewe mwenyewe unajua kabisa hali yangu ninayopitia kwa sasa. Nauza miwa, nalima, lakini bado sifanikiwi. Sasa nilikuwa naona bora niwe mganga.
Lamshaki, uwe mganga wa kienyeji?
Ndio.
Kupiga matunguli? Si ufanye kazi zingine Lamshaki. Umehamia tena kwenye uganga? Hivyo mimi nitakuelewaje? Wewe ulikuwa sijui dokta kwenye vibarua wewe, kuuza miwa ni wewe, eh? Tena na kwenye uganga wa kienyeji.
Sasa
tena wa kupiga kabisa matunguli.
Sasa Kabegi, eh? Mimi huko kote ni yani nataka nifanye tu ili maisha yangu yawe sawa, ili malkia wangu atakaporudi anikute kidogo na uafueni wa maisha.
Alikwambia anarudi?
Anarudi, anakaa wiki moja tu anarudi. Yaani sio kama navamia kwenye fani ya uganga. Wazazi wangu pia nao walikuwa waganga. Yani kuna kipindi hata nikiwa nikilala naota kama mizimu inanifuata, njoo huku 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 na mimi nikajua labda hata kula fulu, kula fulu wakati wa kulala. Kumbe inaita kumbe mimi na mizimu kabisa.
Basi hizo fulu ndo zilikuwa zinakusumbua.
Hamna, sio fulu. Yaani mjumbe, chimbuko letu sisi ni waganga. Kabegi, mimi nahisi nikiwa mganga, maana nasikia watu wa migodini sijui nini wanategemea sana waganga. Kwa mimi nikiwa mganga, mimi nahisi nitatoboa. Tena napenda mteja wa kwanza awe wewe.
Na ambapo najijua nina shida nyingi. Utakuwa umenisaidia. Hebu kuwa mganga. Tuone.
Kwa hapo, mimi kwa hapo naona mambo yatakaa sawa.
Basi sawa. Hivi sasa hivi ikitokea anapatikana mshangazi nini ana pesa zake, kwa mapito haya magumu, unaruka kweli?
Yaani kwa shida nilizonazo mjumbe, yaani kabla hajaongea tu mimi nimeshazama. Yaani akionyesha tu dalili huyo.
Yaani kama ningelipata la kunitoa hapa kijijini nipeleke hata mjini huko. Siku hiyo nitalala mlango wazi.
Kabegi una maneno.
Sawa Mshaki, haina shida.
Sawa, si unajua mimi napenda sana kula maembe. Kileta hata maembe hapa tunakuwa nakula kula tunapiga story. Baba takaa sawa. Au unasemaje?
Umekuwa tumbili. Napenda sana maembe.
Fuata maembe bana, mimi nakusubiri hapa bana.
Maembe hapa hayapo. Si unaona mtu wenyewe maembe yameisha.
Dada, habari za saizi?
Salama tu.
Uzima upo eh?
Upo lakini sio sana.
Kuna tatizo?
Lakini kaka, wewe tulikutana pale njiani nikakwambia na shida na kazi, ukaniambia dada yako ana kazi ya kuja kufanya, ndio tukaja. Lakini mbona hapa nyumbani ni maombi tu, yani mchana, asubuhi, usiku ni maombi tu yenyewe. Yaani kama chakula kama ndio utaombewa ule. Yaani sijui, yaani hata nashindwa kuelewa kaka. Nashindwa kuelewa kabisa. Yaani ni maombi, ni chakula, ni nini?
Lakini dada, ukiangalia tu mazingira yanaruhusu wewe kufanya kazi hapa. Wewe ulikuwa unataka ulipwe mshahara. Wewe kama unaona unachokitafuta hakipo, si unaondoka tu dada. Kwani kuna tatizo? Ni ugomvi?
Sawa, asante.
Dada yupo?
Alikuwepo.
Ila ametoka. Dada, wewe ukiona vipi unachora au vipi?
Sawa, asante kwa msaada wako.
Haya.
Kakangu umeniita na kusikiliza.
Nitaka nikuulize haya maisha unayaona ni dadangu?
Kiukweli maisha kakangu ni magumu, lakini inabidi tumuombe tu Mungu atatusaidia.
Unasemaje?
Tumwamini Mungu atatusaidia kaka.
Dada, acha mambo ya kipumbavu. Utapitwa na wakati. Mungu atasaidia tokea lini? Wewe umeomba tokea muda gani? Kwa nini haijanyesha hata mvua ya mahindi dada? Kuwa mwelewa basi.
Kakaangu, aombaye upewa. Kwa hivyo siku na sisi tutapewa.
Acha ujinga. Wengine walishaomba hawajawahi kufaidika. Alafu yule mgeni aliondoka.
Mimi nilikuja nikamkuta ashaondoka. Sijui umemfukuza hata sielewi.
Dada, mimi kitu nilichokuwa nakifikiria kwenda kwa mganga.
Kaka, kwa hiyo umefikia hatua mpaka unatamani kwenda kwa mganga? Kwa kweli kaka, mimi sikubaliani na wewe.
Mimi naenda kwa mganga na nitakapoileta dawa, utake usitake, lazima tuitumie. Na kama itashindikana, wewe bora uhame hapa nyumbani.
Kaka, niko tayari kuhama nyumbani kuliko kwenda kwa mganga na kutumia hizo dawa. Mimi namwamini aliye juu peke yake. Simwamini binadamu mwenzangu hata siku moja.
Sasa mimi ndo naenda kuifuata dawa sasa kwa mganga, unanisikia? Tena dada, usitake kunichezea. Chochote nitakachokileta humu ndani lazima unisikilize. La si hivyo utahama hapa nyumbani. Nimeshamaliza. Naenda kutafuta Nakwambia sihitaji.
Kaka. Niko hiari nihame ndani lakini siwezi kwenda kwa mganga.
Sasa tutaona sasa.
Mungu wangu. Kwa hiyo kaka yangu hivi kapata ushauri kwa nani mpaka amefikia tu anatamani kwenda kwa mganga? Kwa kweli mimi kwa mganga siwezi nikaenda. Nitapambana na Mungu mpaka mwisho. Nitaomba usiku na mchana. Siwezi kwenda kwa mganga.